Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Karibuni sana katika kipindi chetu chengine, faida kwa yule ambaye hana faida, ukumbusho kwa yule ambaye amesahau faida. Leo ni kipindi chetu kipya kabisa, na tutaanza na kipindi chetu kwa kuelezea mambo mengi ambayo yanatokea katika masala ya ndoa ambayo yanaharibu katika maisha ya wanadamu, kwa sababu ndoa ni sehemu katika maisha ya mwanadamu. Kama maisha ni fungu, basi ndoa ina nusu katika fungu hilo na fungu jingine ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na kuona mambo yanavyoharibika, tumeamua kuwaletea kipindi hiki maalum ambacho kitakuwa kinaelezea chanzo cha kutaka kuoa mpaka ndani ya ndoa yenyewe, mpaka yale mambo ambayo wengi hatuyafanyi na ndiyo ambayo yanaharibu ndoa, na yale ambayo wengi tunafanya na ndiyo ambayo pia yanaharibu ndoa. Karibuni sana, ni mimi ndugu yenu Abdul Halim bin Sheikh Muhammad Abi Bakar Al-Burhan. Karibuni. Ndoa ni msingi, na msingi huu ni bora uufanye mzuri ili nyumba itakayokuja kujengewa juu yake basi iwe imara na idumu kwa muda mrefu. Na msingi huu hauwezi kuwa imara, lazima upate mke aliyekuwa mwema kabisa. Na jinsi ya kumpata mke mwema ndipo hapa panapokosewa na wengi katika wanaoingia katika ndoa. Sasa tumeamua kulielezea hili ili tuweze kuwapa mwangaza wale ambao wanataka kuingia katika ndoa, lakini pia wale waliokuwa ndani ya ndoa tuweze kuwaelezea vitu gani wanaweza kuviimarisha katika kuzitengeneza ndoa zao vizuri, katika wale ambao wameharibikiwa katika ndoa au wanaendelea kuharibikiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye ni kiigo, kwa sababu ni uswatun hasana, ni kiigo kizuri kwetu sisi. Sasa hatuwezi kuenda katika chochote ila ni kuenda katika mwongozo ambao yeye ametuongoza. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, ya maashara shabab, enyi vijana, man istataa minkumul baata falyatazawwaj, ambaye anaweza kufanya matendo ambayo yanaimarisha ndoa basi aoe. Maana yake albaata hapa wamefasiri mufasirina kwamba ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni lile tendo lenyewe la ndoa, lakini jambo la pili ni yale yanakupasa wewe kama mwanamume kuweza kuyafanya. La kwanza kabisa ni kutoa mahari, lakini la pili ni kumlisha yule mwanamke pamoja na kumvisha, pamoja na kumweka mahala ambapo ataishi. Hii ndiyo albaata, kwa maana ya kwamba uwezo wa ndoa ni tendo la ndoa, na kwa maana yale ambayo utayapata utayatoa wewe kwa mke wako kama gharama za mahari, kumlisha, kumvisha na mambo mengine yote. Huu ndio uwezo wa kuoa ambao amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, kwa uwezo huu kama tunao sisi vijana, basi mtu aoe. Sasa hatuwezi kukimbilia tu kwa kuwa nina uwezo mimi wa kufanya tendo la ndoa, nina uwezo wa kumlisha mke, nikimbilie kuoa. Lazima nitatakiwa kuangalia ni nani wa kumwoa. Katika kujua ni nani wa kumwoa, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza ya kwamba tunkahul mar'atu bi arba'in, uolewa mwanamke kwa moja ya mambo manne. Kwa nini uolewa mwanamke kwa moja ya mambo manne? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema lijamaliha, kwanza uolewa mwanamke kwa uzuri wake. Pili, uolewa mwanamke kwa nasabu yake. Pia anasema walimaliha, na uolewa mwanamke kwa mali yake. Haya ni matatu, lakini ya mwisho alisema fadhfar bidhati dini taribat yadak, mpate mwanamke mwenye dini, imegusa michanga mikono yako. Hii hadithi ni muttafaqun alayhi, lakini pia ni pana sana. Upana wake ndiyo undoa wenyewe ulivyo. Maneno ni machache, lakini yamebeba ndoa nzima. Kwa hiyo ukikosa kuyathamini haya machache, umeikosa kuithamini ndoa yako. Nitafafanua kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallama sio kwamba ameisema hadithi hii kwa maana ya kwamba eti ndiyo vigezo vya kuolewa mwanamke, alichokikusudia ni kwamba watu wengi sana ndio wanaooa kupitia mambo haya. Hili la dini linakuwa la mwisho na ndiyo uharibifu unapotokea. Kwanza anatazama mwanamke kwenye uzuri wake, uolewa kwa uzuri, na wengi wetu ndio tunaowaoa wake zetu kupitia uzuri wao. Lakini pia uolewa mwanamke kwa hasab. Hasab ni ukoo, familia, ile nasabu yake, na wengi wetu tunapenda kuoa nasaba nzuri nzuri, watu ambao wananasibiana na watu maarufu maarufu, ili tuweze kupata mke ambaye naye atakuwa ni maarufu. Lakini pia la tatu, uolewa mwanamke kwa mali yake, labda ni mtoto fulani wa tajiri fulani, au yeye mwenyewe ni mfanya biashara mzuri, au ana kipato fulani. Sasa hizi ni sababu za kikawaida ambazo watu wengi huwaoa wake zao kupitia sababu hizi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba cha mwisho kabisa ambacho mwanamke huolewa ni dini yake. Na ni kweli, ukitizama wengi wetu katika zama za leo, wake zetu si wanadini. Kwa sababu si wanadini, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema fadhfar bidhati dini taribati yadak, mpate mwanamke mwenye dini. Maana yake kama hautompata mwanamke mwenye dini, basi imegusa michanga mikono yako. Kinaya chake ni kwamba umepata hasara. Sasa kwenye hasara hii kuna duara moja kubwa sana ambalo ndipo tunapozunguka napo katika maisha yetu ya leo kwa kukosa mwanamke mwenye dini. Sasa basi, ili kumjua mwanamke mwenye dini ni yupi, unampata wapi na namna gani utaweza kuishi naye, ungana na mimi ndugu yako Abdul Halim bin Sheikh Muhammad Abubakari Al Burhan katika kipindi kijacho, nikuelezee ndugu yangu kwa upana kabisa mwanamke mwenye dini ni yupi na utampata wapi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa Salaam TV.